Yaani kwa kawaida huwezi kwenda kukopa kwa starehe zako afu ukaambia wenzako walipe. Maana mwisho wa siku ndo hayo, unaenda unakopa, unamaliza ankali, unamaliza kukopa asubuhi umekufa. Msibani watu wametangaza, jamani, marehemu anadaiwa. Anadaiwa nini? Anadaiwa mitunzo. Aibu jamani. Kwa hiyo familia sasa ndio ilianza kulipa. Kwa mimi hapa naweza kuwashauri wasio wanapenda hiyo michezo ya kukopa kwa ajili ya vitu vya kijinga, sababu unajua hiyo mitunzo ni moto. Si naweza nikaongea sana nikaonekana kama nawaambia watu makauli chafu au nawasema, lakini wanisamehe. Kwa mimi sipendagi hayo mambo ya mitunzo, na pia sipendi mtu awe anaenda kukopa kwa ajili ya kwenda kutunza. Watu wengi wanakopa, lakini mtu unaenda kukopa kwa kitu cha muhimu akali, sio tu unatoka na hapo unaenda kukopa kwa sababu ya kwenda kutunzana. Mtu unaweza kwenda kukopa hauna hela, unaweza kwenda kukopa biashara yako haijasimama vizuri. Kwa hiyo lazima mtu ukakope ili usimamishe biashara yako. Ukikaa sawa unalipa madeni ya watu, lakini huwezi kwamba yaani umeamka tu, jamani, kesho shoga yangu Mwajuma anatoka anacheza ngoma, ngoja niende kausha damu nikakope hela. Umefika kausha damu umekopa hela, leo unatozana asubuhi umekufa, umesumbua familia. Maana mwisho wa siku familia sasa wanasema jamani, marehemu alikuwa anadaiwa, familia haina hela, watakosa kutoa friji ndani, wale wanaokudai wakauza wapate chao. Watanzania tujifunze jamani.